Akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake, amesema mfumo huo wa kisasa utaweza kurahisisha huduma bora kwa maegesho, kupunguza msongamano na kuhakikisha madereva wanapata huduma inayostahiki.
Mamlaka imeanza zoezi hili muda mrefu sasa kidogo, lakini kuna baadhi ya watu ambao bado hawajafahamu namna ya matumizi ya huduma hii, lakini vile vile kuna changamoto mbili tatu ambazo bado huwa zinajitokeza kwa baadhi ya vituo vyetu. Kwa hiyo tungependa kuchukua fursa hii kuongea na wananchi kiujumla, kuweza kuwafahamisha kwanza haki zao na wajibu wao kwenye utaratibu mzima wa shughuli za maegesho. Kwa hiyo la kwanza kabisa tungependa wananchi wafahamu kwamba unapoingia kwenye maegesho lazima gari yako kwanza ifanyiwe scanning.
Madereva nao wamesema kuanzisha kwa mfumo huo kutaondoa baadhi ya matatizo na wameiomba mamlaka husika kutoa elimu ili iwafikie walengwa.
Changamoto tunazozipata ndo kama hivyo, foleni, kusubiri mpaka namba ya gari ianze, kama unavyoona sasa hivi hapo, mpaka namba ya gari itiwe isome kwenye mtandao. Kwa hiyo huku kazi zingine zinafeli. Lakini pia changamoto nyingine tunayokutana nayo ni swala la wale ambao wapo hapo kwa ajili ya kutuelimisha na kutuambia utalipia kwenye simu. Sasa ukimuuza kivipi? Utaingia tu, utaanza hivi, utafuata maelekezo. Sasa si kila mtu ana kichwa chepesi kuelewa. Kuna mwingine lazima umpe muda ili aweze kufahamu kile kitu unachomwambia alipie kwa simu. Baadhi ya watu walitakiwa wapewe elimu. Si kila mtu anatumia simu kubwa kwa ajili ya kulipia. Kwa hiyo inawawia vigumu mpaka aingie simu ya mtu, mambo yanakuwa mengi.
Nzuri sana lakini tabu kidogo. Shanifahamu kwa wengine na wengine hawajui, shanifahamu eh? Lazima apate mtu mwongozo kidogo afahamishe, au kwa ushauri wangu kama ingekuwa kuna mashine unalipia hapa hapa, tunaweka unakuja na pesa yako, inazama namba ya gari pale muda gani, kama tuseme mfano kama vinavyoingia uwanja ndege, kuna mashine ukifika unabonyeza sehemu, kuna kikadi unapewa, ushapewa kikadi kile, una kama saa yale unaokaa unalipia, ukitoka unaenda pale inatazama katika mashine tu pale pale unalipia tu, unapewa risiti yako unatoka, basi ina shida.
Mkurugenzi rasilimali watu kutoka Osanju Company Limited, Talib Abed Mfaume, amesema kampuni yao ipo chini ya mamlaka ya Mji Mkongwe ambayo inasimamia suala zima la maegesho ya magari ya ulipaji kwa njia ya Mixx by Yas, ambapo mfumo huo utaweza kuingizia mapato serikali ili iweze kuleta maendeleo kwa wananchi wake.
Kwa sasa hivi tumeweka kwenye vituo vyetu, ukiachana na wale watu ambao watakuwa wanaisaini gari wakati naingia, tumeweka watu ambao unapokwama wanakupa elimu, maanake unafanya process zake. Lakini pia hatujaishia hapo. Kama kampuni na pia kama taasisi yetu ambayo ipo chini ya mamlaka ya Mji Mkongwe ambayo inashirikiana na Mji Mkongwe, imekuwa inaandaa utaratibu wa kutengeneza njia mbalimbali, kikiwemo vipeperushi, kikiwemo tu matangazo, na miongoni mwa njia hizo zipo karibuni na nyingine tayari ambazo zimekuwa za kutoa elimu, tumekuwa tunazifanyia kazi.